Kwa majina naitwa Osman Sharif. Leo nataka niguzie jambo la pending bills kwa sababu inaumiza hii town na county kwa jumla. Na gavana aliunda jopo ya kuchunguza uhalali wa pending bills, na mpaka saa hii hawakuweka wazi ripoti yao, na wafanyabiashara wengi walifunga biashara zao, na leo hii town ya Isiolo ama county ya Isiolo kwa jumla kuna shida ya upungufu ya biashara kwa sababu wale walitoa huduma zao kwa county hawakulipwa kuanzia hata kuna ile pending bills ya zamani, wale hata walitangulia gavana ya sasa hivi. So ile kitu mi nasema kama pia mfanyabiashara, ingawa mimi sijawahi fanya biashara na county, lakini mimi naona ya kwamba kuna hasara kubwa hiyo pending bill ilileta, na kuna watu wengi ambao walishinda kusomesha watoto wao, na kwa sababu biashara yao ilifungwa, na hizi mahardware ambayo walikuwa wanaajiri wa vijana wetu nyingi ilipunguza hiyo idadi kwa sababu walishinda kuendeleza hiyo biashara kwa sababu ile pesa wanafaa itumike kuendeleza hiyo biashara haiko. So tunaomba serikali ya county iharakishe kama hiyo pending bills ambaye si halali, waseme wazi ya kwamba ile pending bills ambayo iko kwa wale wanaongoja si halali, ndio watu waende wajitegemee kwingine, na hiyo pending bills isitumike kuendeleza siasa yetu, eti ati kushikilia hiyo pending bills ile kutafuta loyalty ya kisiasa kwa kushikilia hiyo pending bills. Kama ni halali ilipwe, kama sio halali county iseme ya kwamba hii kitu si halali, ndio watu waende kujitafutia kwingine.